Viongozi wa kisiasa wa Ulaya wamekutana wiki hii mjini Brussels kujadili matokeo ya uchaguzi wa EU na uwezekano wa wagombea kujaza nafasi ya Jean Claude Juncker kama rais wa tume ya Ulaya. Kwa jumla, vyama vya mrengo wa kati vimepoteza wingi wao, wakati vile vya mrengo wa kulia na vyenye sera za kuvutia watu wa kawaida na vyama vinavyopinga uhamiaji vimepata mafanikio makubwa katika mataifa wanachama wa EU. Mwandishi wa VOA Latika Hawke anaripoti na Hadija Riami anasoma ripoti kamili.
Kufuatia mafanikio ambayo hayakutarajiwa katika uchaguzi wa EU, naibu waziri mkuu wa Italy Matteo Salvini, kiongozi wa chama cha mrengo wa kulia cha League, amesema mafanikio ya vyama vyenye sera za kizalendo katika mataifa wanachama wa EU yanaashiria mabadiliko katika umoja huo wenye wanachama 28.
Sio kwamba Ligi ni chama cha kwanza nchini Italia, lakini Marine Le Pen ni chama chake cha kwanza nchini Ufaransa. Nchini Uingereza ni Nigel Farage. Kwa hiyo Italy, Ufaransa na Uingereza ni dalili kuwa Ulaya inabadilika.
Afisa wa zamani wa White House Steve Bannon, ambaye hivi sasa anafanya kazi huko Ulaya, alikuwa na utabiri kama huo.
The integration movement, which is what the EU has always been about, that continual inexorable pull is dead.
Harakati za ushirikiano ambazo ndio EU siku zote imekuwa ikizungumzia, mwendelezo huo na kutaka kujiondoa, haya yamekwisha.
You will not see in Brussels Juncker or any of that crowd pushing for more integration.
Huwezi kuona huko Brussels kwa rais wa tume ya EU Jean Claude Juncker au yoyote katika kundi hilo ambaye anasukuma ushirikiano zaidi.
They understand that people in Europe back
Wanaelewa kuwa watu huko Ulaya wameachana na hilo.
Sivyo hivyo kwa mujibu wa Guy Verhofstadt, kiongozi wa Alliance of Liberals and Democrats for Europe katika bunge la Ulaya.
The biggest win was for the Liberals. Maybe you didn't find it.
Ushindi mkubwa sana ulikuwa kwa waliberali. Pengine hilo hukuliona wakati wa uchaguzi, lakini tumeshinda viti vingi zaidi ya 40, na hivyo viti vinatufanya hivi sasa sisi tuwe ni kundi kubwa kiasi cha viti 110, pengine hata zaidi katika siku zijazo, na umaarufu utakuwa kulingana na uwiano mpya wa madaraka katika bunge la Ulaya.
Mafanikio waliopata vyama vya kijani, kiliberali na vile ambavyo havikuamini kuhusu Ulaya yalitarajiwa katika bunge ambalo lilikuwa na migawanyiko, lakini vyama ambavyo vinaunga mkono Ulaya vimeshindwa. Viongozi wa kisiasa wanasema wapiga kura walibainisha dhahiri kipaumbele chao kwa mabadiliko ya hali ya hewa na uthabiti wa kiuchumi kote katika umoja huo. Waziri Mkuu wa Uholanzi Mark Rutte amesema masuala haya yatakuwa juu kwenye ajenda ya wabunge wa EU kwa kipindi cha miaka 5 ijayo, na pia yataathiri uteuzi wa rais ajaye wa tume ya EU ambaye anachukua nafasi ya Jean Claude Juncker.
So if the priorities are about climate change, about a stronger economy, which is also providing protection, migration and defending our outer borders.
Kwa hiyo kama kipaumbele ni kuhusu mabadiliko ya hali ya hewa, kuhusu uchumi madhubuti ambao pia unatupa nguvu, uhamiaji na kulinda mipaka yetu, kama mifano hii ni kipaumbele chetu kwa miaka 5 ijayo, basi nadhani hatua inayofuata itakuwa kujadili ni mtu gani mzuri kushika wadhifa huo.
If, for example, those are the priorities for the next 5 years, then I think the next step will be to discuss the best person to fit that profile.
Maafisa wengine wa juu wa EU nao pia nafasi zao zitachukuliwa na maafisa wapya wanaoingia, na nafasi hizo ni rais wa Baraza la Ulaya inayoshikiliwa na Donald Tusk, rais wa Benki Kuu ya Ulaya Mario Draghi na mwakilishi maalum wa sera za mambo ya nje, wadhifa unaoshikiliwa na Federica Mogherini. Khadija Riami, VOA, Washington.